Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari bwana.
Mwanadada South Africa huyu. Ili bado yuko Zimbabwe
Yuko Zimbabwe bwana, lakini kule inaonekana matashtiti anazidi kuyafanya tu.
kama kawaida. Maana hapoi, ni mtu ambaye tunategemea labda yuko genini, yuko msibani, atatulia.
Hapoi. Atatulia.
So unajua sisi Waafrika wengi tukienda msibani tunakuwa wapole.
Ni majonzi na kuomboleza.
Tunakuwa wanyenyekevu vipi? Sasa Zari akwambia msiba ni ibada. Msiba bana sio sehemu ya kunungunika. Msiba ni sehemu ya kujifunza kwamba na mimi tafuta next time.
Kwa vijembe viko pale pale.
Kwa hiyo vijembe viko pale pale.
Sasa jana tuliweza kuwaletea story moja hivi ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuiposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na Diamond, watoto wake, akasema kwamba wale wote ambao wanamzungumzia vibaya, as long as watoto wake wako happy, so maneno hayo yote kwake anachukulia ni kama vile background noise.
Okay.
Akiwa na maana ya kwamba kuna mbwembwe nyingi sana ambazo watu wengi wanamwambia umejirudisha mwenyewe kwa Mondi, ulimtukana sana Mondi, ulimfanya nini Mondi, mbona leo umerudi mwenyewe hata hujaitwa na mtu. So akasema kwamba as long as watoto wangu wana furaha, ili mradi watoto wangu wana furaha, kwa hayo mengine yote ni mbwembwe tu, au sio?
Ni mbwembwe tu kabisa.
Sasa akuishia hapo bwana. Juzi tuliweza kuwaletea story moja hivi kwamba kuna mashabiki kule kwenye, ilikuwa ni kwenye Instagram ya nani? Kwenye page ya Instagram ya Tifa.
Kwenye peji ya Tifa
Unaona alikuwa ameposti kule, ilikuwa ni video au sio?
video za watoto wale wamevaa kitomboi.
Za watoto wale wamevaa kitomboi. Sasa kuna mashabiki hivi bwana walikuwa wanalalamika kwamba Zari the Boss Lady bwana anawablock bila kosa, bila makosa yoyote.
Yeah. Mimi sijawahi kumtukana
Wengine wakasema kwamba sijui kumtukana, wengine hata kucomment tu kwake hatujawahi, tunapitaga tu.
kwake kitu kibaya, sijawahi.
Sasa Zari the Boss Lady bwana akawa amezisoma bwana zile comment. Kumbe bwana huyo mdada huyo anasoma hadi ma comment yale.
Manake anafuatilia atakaye kuwa amezingua hapo katikati ni nani. Unakuta nasoma nasoma ili huyu hapa huyu katukana, kamtukana kijana wangu, kamtukana mtoto, ngoja ni binti yangu, ngoja nionyeshe.
Ili arambe bro. Binti yangu.
Kwa hiyo anapita.
Anapita bwana. Sasa alipita kule na akaona hizo comment, na jana bwana akaamua kuchukua video na kuiposti akizungumza yeye mwenyewe kwamba yani akizungumzia wale watu ambao walikuwa wanalalamika sasa kwamba amewablock.
Walikuwa wanalalamika wameblokiwa.
Sasa akatoa maelezo kwamba jamani, kwa wewe ambaye nimekublock, kwa sababu watu wengi wanalalamika kwamba oh, umetublock bila hata makosa, sijui ni nini, wengine hatujawahi kucomment kwenye page yako, sijui ni nini.
Okay.
Sasa Zari anasema hivi, ukiona amekublock na haujawahi kumtukana kwenye page yake, haujawahi kuandika chochote kibaya kwenye page yake, yani haujawahi kufanya chochote, hapo unapita tu kistaarabu burudani, au sometimes una comment kwa kucheka, na comment love, na comment nini.
Kwenye peji yake.
Sasa Zari anasema hivi, yeye waga anapita pia kwenye page za watu wengine, anaangalia.
Anaangalia.
Kwa hiyo kama akikuta mtu fulani ameposti ujumbe wake safi, ujumbe wa kujifunza, ujumbe wa kuelimisha jamii, ujumbe wa kuigwa, alafu wewe ukaja ukamtukana yule mtu, anakusearch kwenye page yake, anaenda anasearch huyu Abdul amemtukana Ana.
Okay. Kwenye peji yake anakuangalia.
Ana ameposti ujumbe safi tu wa kuburudisha jamii, ameposti ujumbe safi tu wa kuelimisha jamii, lakini huyu kamtukana huyu Amina. Je, Amina mimi yuko kwenye page yangu? Kwa sababu leo yamemtokea Ana, kesho huyu Amina atakuja nitukane na mimi, anakublock.
Hatari sana.
Kwa hiyo kumbe sasa mashabiki wote wa Zari wanatakiwa makini kwamba usiangalie tu kwamba ufanye mema kwa Zari, fanya mema pote.
Kwa maana mimi unajua mimi nilipokuwa nilihisi kwamba anaongelea kwamba yeye akiwa labda hata Juma Lokole kamposti Zari, alafu kamtukana kule kwa Juma Lokole anakufuata kule kule. Mimi nilielewa hivyo.
Amna, amesema kwamba yani kama kuna inspiration yoyote kwenye page yoyote, alafu wewe umeenda kule ukatukana, maana unaonekana wewe ni mtundu.
Kwenye peji yoyote. Mbona hatari sana.
Unajifanya mwema kwake, lakini
Kumbe wewe ndo tabia yako hiyo.
kumbe ndo tabia yako.
Hayo ni zaidi ya mwalimu wa nidhamu.
Lakini vile vile hata unaweza kukuta sehemu nyingine labda wamempost Zari, lakini ukafika kule ukatukana, maana yake anakusearch tu.
Zari. Alafu ukaanza kutukana. Unaweza kumtukana sema huyu naye aliyetukana hapa kwa Juma Lokole, kwa naye aliyetukana hapa kwa fulani.
Anakusearch tu.
Sema ngoja niangalie kwangu, je yupo? Akiukuta, sasa alinitukana hapa kwangu, hajanitukana, umenitukana upande huu. Pigwa block. Nasema ni hatari sana.
Kwa shabiki wa Zari sasa na ufalme wa mbingu. Ni zaidi ya ufalme wa mbingu.
Ni hatari sana. Hiyo ni mwalimu wa nidhamu, ni hatari.
Kwa kumbe Zari bwana Hata kama ukienda kwenye peji zingine ukaropoka ropoka kule kibaya, akabahatika akakiona, umekwisha habari.
Ukaongea kitu cha ovyo ovyo, basi akakuona umekwenda na maji. Zari kumbe ni wa moto.
Acha.
Ndio maana tulikuwa nalalamika, mbona sije kumtukana? Mbona mimi, alafu namwambia Tiffah Tiffah, mwambie mama yako ani block bana. Mimi sije kumtukana, sije comment kitu chochote kibaya kwake. Kumbe Zari yeye huwa anapita kila sehemu. Basi Zari ni mtumiaji wa mtandao mzuri sana. Anapita kila sehemu. Hapo nikipita hivi anasoma soma kwa watu page.
Kwa nataka kukomesha tabia mbaya
Mzee, tabia za watu ambao wanatukana tukana watu mtandaoni.
kwamba we kama umetukana kule, mimi kwangu natafuta kwa nini sasa?
Na kama hutaki, kama hunihitaji mimi, usinifollow. Kwa
Labda pia Zari anaona hivi, yeye labda ameposti ujumbe fulani wa kuelimisha, si ndivyo?
Okay.
Halafu hujamtukana, halafu kule na yeye pia akaposti ujumbe huo huo wa kuelimisha, lakini yule jamaa ukamtukana. Maana yake it means kwamba wewe
Umemtukana Zari.
unamuogopa Zari, lakini wengine unaonekana unadharau.
Lakini wengine
Sasa Zari hapendi kukaa na mtu mwenye dharau.
hatari sana mdada. Maana atamaliza sasa, atakosa mashabiki. Mashabiki watapungua sasa.
Anasema ni bora awe nao wachache.
Ni bora awe nao wachache ambao wanakuwa wanamsikiliza. Kwa sababu yeye mwenyewe alifungua akaunti yake ya Instagram kwa ajili ya yeye mwenyewe, kwa ajili yeye mwenyewe na mashabiki zake ambao wanampenda. Sasa wale mahaters ambao wanakuwa wanajitokeza hapo katikati ndio changamoto, hawataki. Maana mnamharibia CV, unamtukana, unafanyeje, mara utukane, mara yani popote atakapokuona tunaongea tu vyo vyo alafu upo kwenye page yake umemfollow, manake una changamoto.
Bwana, hapo tutazama hapo video Zari the Boss Lady akizungumza, alafu tuje tuangalie ni nini ambacho kinaendelea.
So let's get one thing clear. When I post my content, I post my content for my fans. My fans are the people that love me, adore me, and I give the same love back. I usually spread a lot of positive energy. I don't deal with negativity. So I just want to let everybody know that I block. Whether it's my Facebook, my Twitter, my Instagram, I swear I block. Even if I find an abusive comment about me on somebody else's page, I will still block you from there. Because I've had people saying, "I've never even commented on her page, but she blocked me." I know, but I found you in the streets of the gram or social media and I still block you. So I spread a lot of positive energy. I expect the same. And if you don't like my content, just don't follow. Just don't come looking for me. I block. So just try and come up with a fake account, you know?
So kama ambavyo umetoka kutazama hapo video, unaona kabisa kwamba Zari bwana, ni onyo kali sana.
Analalamika.
Masharti yake haya ndugu yangu haya, unaweza kukuta amebaki mwenyewe bwana.
Sio kwa manake sisi wale ambao watu ambao wamemfollow Zari inabidi wawe makini sana.
Sana.
Sio kwamba eti kwa Zari siwezi kumtukana Zari kwa sababu nataka nikiwa tukaende kuangalia content zake, alafu naenda kwenye page ya mtu mwingine ambaye unaweza hata ana karibu na Zari au hayupo karibu na Zari unatukana.
Kwa utaratibu huu alafu unatukana wengine. Alafu kwa bahati mbaya akapita kule.
Manake Zari naye akapita pita akakuona, changamoto.
Kwa hiyo Zari ni kama vile shule, alafu yeye ndio headmaster.
Yani manake anaweka nidhamu sawa.
Kwa hiyo ukitoka hapo shuleni kwako ukaenda kufanya upuuzi kwenye shule nyingine, alafu headmaster wako akawa amekuona, ni kule kwako.
Hatari sana, lakini ni vizuri pia kwa sababu sio vizuri sana kama anavyosema kwamba hivi kama wewe umeweza kunifollow mimi, kwa nini uje mtandaoni unaweza kutukana, unamkosoa mtu, unafanyeje? Niache. Yaani kama mimi unaniona mimi na kasoro zangu, basi na wewe una za kwako. Maisha ndivyo yalivyo. Yaani ukimwona mwenzako ana kasoro fulani, na huyu hapa na wewe una za kwako.
Sema star wote angekuwa ni tabia.
Sasa tusingekuwa tunakaa mbali nao.
Hamna, sio mbali nao. Si unaacha kutukana, kwani kutukana lazima?
Lakini kuna watu ndo hobi yao. Yaani mtu bila kutia neno na cheki na miguu kama asini nini ya ngedere. Yaani mtu kawaida kabisa. Cheki ni yani mtu ndo yani ndo yeye ndo mndi yake, yani asipotia neno.
Anapumua.
Asipotia neno lolote, yani ameona mtu kaposti picha fulani, asipotoa neno fulani la dongo, anakaa vile ni sijajitendea haki kabisa. Ni picha niache hivi hivi. Kwa hiyo watu kama wale wapo, yani huwezi kuwazuia.
Okay.
Ni mtu tu yani ashakajiwekea, ni anajifikiria kama mimi nikifanya hivi ndo nakuwa sawa zaidi. Ni fikra ya mtu.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nayo na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.